Kadhalika niwaombe katika madhehebu na makundi yenu mbalimbali muweze kuwadhibiti wale wachache miongoni mwenu walio na mwelekeo wa kuhubiri na kupandikiza chuki kwa wananchi dhidi ya serikali yao. Waache kufanya hivyo. Ni vyema sote tujue kuwa katika mifarakano na hasama hakuna atakayeibuka mshindi, bali kutatokea hasara na majanga.
Kushughulika na utu sio siasa, sio kuingilia siasa. Neno la Mungu ili liwe neno la Mungu linashughulika na watu, linashughulika na ubinadamu.
Waheshimiwa viongozi wa dini, jukumu la kusimamia amani nchini ni la serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, na kwa upande mwingine ni jukumu la wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kiasi kikubwa, ari na mori za wananchi huchochewa na maelekezo ya viongozi wao wa dini.
Tunaiomba serikali na vyombo vyake kuendelea kuuamini mhimili huu wa taasisi za dini na kushirikiana nao katika hatua zote za kuelimisha wananchi kuhusu uchaguzi na hatimaye kuhamasisha ushiriki wa wananchi wengi katika uchaguzi, kwani mhimili huu ni muhimu na ni rahisi kuwafikia watu wengi zaidi, na kubwa zaidi, wananchi wana imani na kuutegemea sana.
Yakobo 1:27. Neno la Mungu linasema, dini iliyo safi isiyo na dosari mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini au Kristo au dini yoyote iliwe ni dini ambayo inashughulika na habari za neno la Mungu, ni ile ambayo itaonekana katika kuwatetea watu walioonewa, katika kuwatazama wajane. Maana yake inashughulika na utu, na kushughulika na utu sio siasa. Kushughulika na utu sio siasa, sio kuingilia siasa. Neno la Mungu ili liwe neno la Mungu linashughulika na watu, linashughulika na ubinadamu, kwa sababu siasa inayoitwa siasa inafanywa na mtu, lakini neno la Mungu pia linahusika na mtu. Hakuna kitu ambacho mwanadini au mtu wa Mungu atasema anashughulika nacho kwa habari ya dini kisiguse mtu, kisiguse utu. Mtu mcha Mungu ataonekana anafanya ucha Mungu akitetea watu, akisemea watu, kwa sababu utu unahusika na mtu kuanzia mmoja. Maovu yanafanywa na mtu, siasa inafanywa na mtu. Kwa hiyo mtu atakayesema habari za watu, huyo ndiye ataitwa mwanadini, ndiye ataitwa mwanasiasa. Kwa hiyo mtu anayeshughulika na utu na ubinadamu, huyo haingilii siasa. Mwanadini anayeshughulika na utu na ubinadamu haingilii siasa. Mchungaji anayeshughulika na utu, anayegusa maisha ya watu, haingilii siasa. Hatuwezi kusema ameingilia siasa. Siasa ni mdudu gani? Siasa ni kitu gani? Kama siasa inahusisha watu, basi dini pia inahusisha watu. Kwa hiyo siasa hatuwezi kuitenga na dini. Utofauti ambao tunaweza tukasema huyu mtu anaingilia siasa ni pengine awe anatangaza kanisani kwamba mchagueni Tundu Lissu, mchagueni Samia, huyo tutasema ameingilia siasa. Lakini anayesema habari za utu, anayepinga uuaji, anayepinga utekaji, anayepinga mabaya, hatusemi anaingilia siasa, kwa sababu huo ni utu, ni ubinadamu. Ndio maana akifa Mkristo, Waislamu huenda, wanasiasa huenda. Akifa mwanasiasa, wanadini huenda. Dini na siasa Itatenganishwa tu, itaonekana ina hila ni pale ambapo mtu atakuwa upande mmoja. Isaya 58 mstari wa 6, neno la Mungu nasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Saumu au ibada au maombi, ili yawe maombi, aonekane huyu mtu ni mcha Mungu, ni lazima aonekane kwenye kutetea utu. Hatuwezi tukasema tuna wanadini ambao wao yakitokea mauaji hawasemi chochote, imetokea mabaya yote hawasemi chochote, utendaji mbaya pengine umetokea katika uongozi hawasemi chochote, tukasema na dini. Hapana, dini ili iwe dini ni ile ambayo itahusisha ubinadamu, itasema habari za ubinadamu. Hatuwezi kuwa na taifa la wacha Mungu ambao hawatasema ubaya wa wabaya. Hiyo itakuwa sio dini. Dini inashughulika na utu, inashughulika na ubinadamu. Na ndiyo maana Yohana Mbatizaji alimwambia Herode, si vema kuwa na mke wa ndugu yako. Na Herode akiwa ni mfalme alisema si vema. Unaweza kusema Yohana alimuhusu nini? Kazi ya ucha Mungu ni kutetea ubinadamu, ni kutetea utu, ni kusemea wanaoonewa, ni kupinga wanaowatesa kwamba hapana, usimtese mwingine, usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Kwa msingi huo, nimewiwa kulitupa jukumu la ulinzi wa amani na utulivu au utulivu wetu nchini mikononi mwenu, waheshimiwa viongozi wa dini. Serikali kwa upande wake itasimamia na kulinda misingi ya katiba ya kuheshimu uhuru wa raia na wa kuabudu na kuhubiri dini. Ila kamwe hatutomvumilia yoyote atakayetumia haki hii kuchochea chuki na uhasama. Tumeapa kulinda. Kwa msingi huo, nimewiwa kulitupa jukumu la ulinzi wa amani na utulivu au utulivu wetu nchini mikononi mwenu, waheshimiwa viongozi wa dini. Serikali kwa upande wake itasimamia na kulinda misingi ya katiba ya kuheshimu uhuru wa raia na wa kuabudu na kuhubiri dini. Ila kamwe hatutomvumilia yoyote atakayetumia haki hii kuchochea chuki na uhasama. Tumeapa kulinda haki na utu wa kila Mtanzania, hivyo hatutosita kufanya wajibu wetu bila woga. Waswahili husema chelea mwana kulia basi hulia yeye. Kwa nasi hatuko tayari kulia sisi na tukamwacha mwana atovuke. Mwana yoyote atakayetovuka tutashughulika naye ili kulinda wengi wasilie. Hatutafanya ajizi ya kutokushughulika na wavunjifu wa amani na wachochezi wa vurugu. Waheshimiwa viongozi wa dini, najua mnajiuliza kwa nini nimechukua muda kuweka mkazo kuhusu kulinda amani na mshikamano kwa Watanzania. Nimefanya hivi ili kutoa indhari kuwa dini ibaki kwenye majukumu yake ya msingi ya kulea waumini kiroho na kimaadili kuendana na misingi ya dini zao. Ila kamwe viongozi wetu wa dini wasidandie ajenda au vishawishi vya kisiasa na kuweza kuvuruga nchi yetu. Badala yake, viriri au majukwaa ya ibada yatumike kwa ibada, yasitumike na wanasiasa kufanyia propaganda zao. Matarajio yetu ni kuwa majukwaa haya ya kidini yatafanya kazi ya kutuliza hali na kuleta amani pale wanasiasa watakapotibua utulivu ndani ya nchi yetu.
Kauli yetu mbiu tumeweka kwamba ni amani ndio msingi wa maendeleo, shiriki uchaguzi kwa salama na amani. Aidha, kupitia jukwaa hili tunaziomba mamlaka husika za serikali kuzifanyia kazi dosari zilizoripotiwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita na kusisitiza suala la kutenda haki katika Kila hatua ya mchakato wa uchaguzi, kwani haki ndio msingi mkuu wa amani. Tunatoa wito pia kwa vyama vya siasa vyote pamoja na wagombea waepuke vitendo vya rushwa katika uchaguzi, kwani rushwa ni adui wa haki. Tunaendelea pia kuomba waliopewa majukumu ya uratibu na usimamizi wa mchakato mzima wa uchaguzi watekeleze na kusimamia majukumu yao kwa haki, uweledi na kufuata sheria ili waweze kuendelea kuaminiwa hata katika hatua ya mwisho ya utoaji wa matokeo ya uchaguzi.